Your dance floor.
In the mix. Back to back, beat to beat. Come on, DJ. Hit me with another track.
Oh baby, nakupenda, dunia nzima ijue nakupenda.
Nilianza na kaselfie, niko na TBT, nikapiga screenshot ya like.
Safi kabisa rafiki yangu, nazidi kupata burudani safi safi za Afrika Mashariki papapa, nazidi kufahamisha wazi tena. Karibu ndani ya Bomba Show na mimi mwenye mzito Ba Mkubwa. Kama kawaida rafiki yangu, ikiwa ni Jumatatu kama kawaida unazidi kupata vitu kalikali za Afrika Mashariki kama leo hasa kabisa nikiwa na DJ Mkali ama DJ
G-Ranks Banton.
Karibu sana DJ.
Manze nashukuru kutualika kwa hisho yenyu.
DJ ambaye ametamba Afrika Mashariki, ndugu mtazamaji, ikiwa ni Jumatatu kama kawaida. Na ndugu mtazamaji, pia unazidi kumpata bonge la dada moja mkali ambaye ni ANN WEST, bonge la dada ambaye ametamba Afrika Mashariki, aliweza kupiga bonge la show kule maeneo ya Tanzania mpaka wengi wakasema haleluya, Bwana apewe sifa, akabeba mkono juu rafiki yangu. Sasa bwana, lakini leo basi unazidi kuchimbika na bonge la dada. Karibu sana dadangu.
Asante sana Ba Mkubwa. Nashukuru kuwa katika Bomba Show nimerudi mara ya pili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yeah, nashukuru.
Safi kabisa, leo umekuja ndani ya Bomba Bomba Show. Hebu nifahamishe wazi, leo umetuandalia nini ANN WEST?
Sijawaandalia mengi lakini tunaendelea bado kupromote zile nyimbo zangu mbili ambazo nimefanya video, na kuna wimbo wangu mmoja ambao ninaufanya na video inakuja, inasema wewe pekee ndio unatosha.
Ndio.
Yesu pekee yake ndio anaweza yote. Ya, naye ndio anasema juu ya maisha yako.
Kabisa. Naam, safi kabisa rafiki yangu, nazidi kupata burudani safi, lakini papa hapa jua kwamba bonge la dada mwenyewe anametameta kabisa. Yaani anameta, mtoto ameng'ara, ameng'ara kama mwezi rafiki yangu, yani unazidi kujua kwamba mtoto ameng'ara kabisa. Sio bana, lakini bana ameng'ara ndani ya Yesu anavyosema rafiki yangu. Sio bana, ANN WEST. Zaidi yote unazidi kupata burudani safi papa hapa, yani ngoma kalikali, DJ akifanya mambo, ngoma kali kutoka kwa msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Ben Kidai katakata ama vipi? Nikirejea chimbika brother.
Aya. Oh. Eh.
Naam, safi kabisa rafiki yangu, tena unazidi kupata vitu kalikali za Afrika Mashariki kama kawaida rafiki yangu. Unazidi kujua kwamba yani mapenzi ya siku hizi, rafiki yangu, hata kama umempenda mtu lazima utembee na picha ya mtu umeweka mfukoni rafiki yangu, ama kwenye kibeti, yani umempenda mtu. Je, ni lazima kama umempenda mtu rafiki yangu, ni mpenzi wako rafiki yangu, unatembea na picha yake? Swali langu ni je, kama umempenda mtu ni lazima utembee na picha yake? Hapa dadangu nifahamishe vipi wewe?
Kwangu vile mi naona si lazima nitembee na picha, lakini siku hizi tuko digital, tuko na ma mobile phones na kila kitu.
Ndio. Ndio.
So mi ningependa at least kwa WhatsApp umeniweka, ukienda kwa Facebook at least unasema ndio kama uko married ama uko engaged ama unampenda dada fulani.
Ndio.
At least kwangu, kwa kama mimi mwanamke nitasikia nikiwa na raha na nitaona kweli unanijali maisha yangu na umeniweka katika spot ambayo iko juu.
Ndio. Wala.
Nakwambia Ba Mkubwa.
Naam, kwangu ndugu mtazamaji, nazidi kuuliza swali moja rafiki yangu, kama unampenda mpenzi wako lazima utembee na picha yake? Maanake mimi hapa rafiki yangu, da mwanangu sisemi kitu na kibeti. DJ wewe vipi wewe?
Manze hiyo ngumu lakini unafaa saa zingine unatembea naye kwa mfuko hapo. Unafeel kwa hapa yani.
Unatembea na picha ya mpenzi wako yani? Naam, safi kabisa rafiki yangu, unazidi kupata burudani safi. Lakini bwana, tukimalizia rafiki yangu pia hapa ANN WEST akizidi kutufahamisha wazi yanayojiri Afrika Mashariki. Basi kuhusiana na wewe kibao chako, maana yake una ngoma mbili sasa. Ile ngoma mpya umesema inajiita vipi?
Inasema wewe pekee ndiwe waweza, wewe pekee Baba ndiwe watosha, wewe pekee ndiwe waweza. Na mtasikia mengi. Hivyo ndio kinaenda.
Naam, safi kabisa rafiki yangu, pata ngoma kali kutoka kwa msanii mmoja mkali ambaye ni dada yetu mkali ambaye ni ANN WEST.
Oh Lord my Lord. Ah, oh Lord.
My God.
Oh Lord.
Oh Lord my God.
Ah, safi, chimbika brother.
Oh Lord my God, nakuinua wewe. Ah, hakuna, hakuna. Oh Lord my God, nakuinua wewe. Hakuna kama wewe. Ah, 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 ah. Yeah.
Ulivyoviumba vya kusifu, jua na mwezi tashangilia, usiku na mchana takuinua, nani kama wewe?
Yeah. Thank you, Lord.
Safi kabisa kuhusiana na msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Dogorichi. Msanii Dogorichi amekuja kwa mpigo kabisa, ndugu mtazamaji, ni msanii kutoka maeneo ya wapi? Mombasa. Wajua Dogorichi ni msanii kutoka Mombasa, amekuja kwa mpigo rafiki yangu, na sasa hivi amezidi kubalika katika Kenya industry rafiki yangu. Unazidi kujua kwamba Dogorichi amekuja kwa mpigo na kufanya collab na msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Sam Ukweli, msanii kutoka Tanzania rafiki yangu. Dogorichi sasa amevuka boda rafiki yangu, yuko maeneo ya Tanzania, yafanya kazi pamoja na Sam Ukweli rafiki yangu. Unazidi kujua kwamba Dogorichi ni baadhi ya wale wasanii ambao wametamba Afrika Mashariki kule maeneo ya Mombasa, kina Susumila, Chikuze, Escobar, kina Cannibal wamezidi kutamba maeneo ya Mombasa rafiki yangu. Unazidi kujua kwamba hao ndio wanasema kabisa kule maeneo ya Mombasa rafiki yangu. Lakini papa hapa zaidi yote unazidi kumpata bonge la dada sasa bana, lakini bana nazidi kufahamisha wazi leo vitu vitamu, vitu vizuri, yani utazidi kupenda kama kawaida rafiki yangu. Utapenda vipi? Yani kwangu nitakubusubusu, sio bana? Nitakubusu. Ah, safi brother. Naam, hebu nifahamishe wazi wewe mwenyewe kuhusiana na kibao chako sasa. Maanake sasa kibao ushatoa ngoma size ni tatu, sio? Hebu nifahamishe wewe mwenyewe kuhusiana na hii ngoma tatu. Ngoma ni niwe macho, nifungue macho.
Nifungue macho. Oh Lord my God, wewe pekee. Na kuna nyingine huchezwa sana sana kwa redio na kuna ingine ya muda mwingi ambao ni hii ambayo nimefanya.
Okay.
Yeah, lakini video zinakuja tu polepole. Yeah.
Habari imekuwa sana wewe ulikuwa maeneo ya Dubai. Je, ni ukweli?
Ai jamani, nani alikwambia hayo?
Kwenye mtandao inasemekana kwamba ulikuwa Dubai, eh?
Dubai ndio nimetembea na pia kuna mwaliko fulani pia nagojea mwaka wa mwezi wa 8 nimealikwa na pasta fulani huko Rwanda na pia alikuwa amekuja Kenya na akaona vile ninavyofanya mambo zangu na akapendelea.
Ndio. Ndio. Naam.
Naye akasema kuwa Rwanda lazima utafika.
Utafika kabisa.
Na nashukuru.
Ah.
Yeah.
Sasa hivi wewe mwenyewe ushanifahamisha kwamba una familia, labda huku nifahamisha wazi kama una mchumba. Ulisema tu una familia, una mtoto. Hebu nifahamishe wazi watazamaji wazidi kujua kwamba mshike mshike bana, vipi inakuwa namna gani? Wajua kuna baadhi ya kina dada wana watoto sio, lakini hawana wachumba. Je, wewe ni miongoni?
Mimi tayari nimeshaolewa.
Ndio.
Hata ukiangalia utaona.
Ndio.
Nimeshaolewa na Mluya. Na nashukuru Mungu na tumepata naye watoto wawili. Msichana mmoja wangu ako 13 years, huyo mwingine ako 12 years.
Okay.
Yeah, na ni wakubwa.
Labda nifahamishe wazi kuhusiana na wewe mwenyewe, mwanadada moja mrembo kabisa. Muziki sasa hivi imekufikisha wapi? Maanake pale nje kuna baadhi ya mafans na wasanii ambao wanakuja kwa mpigo sana. Hebu nifahamishe wazi wewe muziki sasa, tangu ulipokuja mwanzo ulikuwa unaanza na sasa hivi basi unazidi kupaa. Muziki umekufikisha wapi?
Kwangu mimi naweza sema naweza shukuru Mungu kwa sababu hii mambo Mungu husema ama Biblia husema Mungu wetu tembea polepole, aendi kwa kasi sana.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo tunaenda tu polepole, na kuanzia wakati nilikuja hapa Bomba Show mpaka wakati huu ninashukuru Mungu kwa sababu nimepata mialiko hapa na pale, na wengine tunapatana nao wanasema hey, you really bless me ANN WEST.
Ah. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wengine wanataka pia niende niwatembelee kanisani mwao. Kwa hivyo kuanzia wakati huo nimeona Mungu ameendelea kuniinua.
Oh, naam, shwari kabisa rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi.
Yeah.
Hivi punde pia utazidi kukutana na msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Kimaru. Very soon ama hivi sasa utazidi kukutana na msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Kimaru. Lakini zaidi ya yote msanii ambaye ni ANN WEST atazidi kufahamisha wazi kwenye Twitter, Facebook anapatikana vipi, sio bana? Lakini pia kila jambo utazidi kumpata na ku SMS, kumtumia ujumbe rafiki yangu ili kupata mengi kumuhusu mwanadada huyu, sio bana? Basi hebu nifahamishe wazi unapatikana vipi wewe?
Mimi ukitaka kunipata Facebook niko natumia jina ANN WEST Sebi. Sebi ndio mume wangu.
Ndio.
Kama ukienda kwenye Twitter utanipata Pia nimejiandika ANN WEST Sebi pia. So hizo ndio mitandao unaweza nipata. Sijaingia Instagram, sijui Instagram. Sijaingia huko.
Labda jambo la mwisho, ungependa kuwafahamisha vipi wale mafans ambao wanakutazama sasa hivi? Ungependa kuambia vipi mafans kwa ujumla kabisa, wazazi, familia zetu, ungependa kuwafahamisha vipi na wale wasanii ambao wanakutazama?
Kile ningependa kuambia ni kuwa wajipe moyo. Huyu Mungu tunayeabudu siku ya leo, yeye ndio hutengeneza njia katika maisha ya kila mtu, na yeye pia ndio anayeishi leo na hata milele.
Ndio.
Na kwa kweli nitakuhimiza kuwa uinuke, usikalie kipaji chako, uinuke, ujitie moyo na usimame, kwa sababu unaye ambaye anayekushindania.
Amen.
Amen.
Amen. Praise God. Hallelujah. So mwanadada, tukimalizia malizia sasa, nataka tucheze ngoma yako, sio?
Aya.
Ngoma yako ile nyingine moja kale inajitaje?
Hebu niambie ni gani wewe umependa?
Da, zote mimi nazipenda.
Basi ni gani inagusa roho yako?
Nifungue macho mwanangu. Atekeli agrate agrati. Nifungue ma.
Nifungue macho.
Naam, zaidi yote nashukuru sana dadangu. Mungu azidi kubariki.
Asante sana.
Wajua sisi Kingo tunafanya hivi. Atekeli hai. Ha? Lakini kibongebonge kule Mombasani tutafanya hivi. Kula tano. Nimekumiza.
Hujaniumiza. Na bado nina nguvu.
Safi kabisa rafiki yangu. Chimbika rafiki yangu, napozidi kuachilia ngoma kali, nifungue macho kutoka kwa msanii mmoja mkali ambaye ni ANN WEST. Nikirejea utazidi kumpata msanii wa kiume ambaye anajiita nani? Kimaro. Ama vipi? Tegea.
Nifungue macho niweze kukuona, nifungue sikio niweze kusikia, nifungue mdomo ninene neno lako, nifungue roho niweze kukupenda.
Oh, safi kabisa rafiki yangu, unazidi kufahamisha wazi tena, unazidi kupata vitu kalikali za Afrika Mashariki nilivyokujuza kabisa rafiki yangu, yani unazidi kutana na bonge la jamaa ambaye anajiita nani? Kimaru mwenyewe. Karibu sana kakangu.
Asante sana ba mkubwa, vipi? Mambo vipi?
Shwari baba.
Siku mingi je, uko vipi?
Anaona DJ anatupa ngoma kabisa.
Anatupa kweli, anatupa full mzuka.
Umebambika hujabambika?
Bambika kweli, shwari kabisa.
Naam, Kimaru kwa ufupi, hebu tufahamishe wazi ama waambie mafans leo una kitu gani leo?
Oh, sasa mimi ni young CEO, coming up CEO. Niko na kampuni ya Jita Moonpage Enterprises na nafanya kazi na wasanii, nashirikiana na wasanii kimziki, photography, utapata pale actors niko nao pale, tunafanya kazi pamoja, na nafanya analysis ya kazi yao, yani art analysis, alafu pia consultancy. Hivyo ndo.
Labda tuseme wewe mwenyewe mawazo gani ambayo ungependa kuwafahamisha wale wasanii, ama wewe mwenyewe kwa ujumla kitu gani nzito kabisa ama kwa kweli msanii pale akiwa pale nje akikutazama kwa kweli anajua kwamba wewe ndio baba yao?
Kwa kweli mimi kusema ukweli kazi tumefanya na nina prove, kwa sababu kuna mchina moja nilimtoa baka akaimba wimbo za Kijaluo. Sasa unaona pale mi baba yao. Na akashika kabisa akacheza nyatiti mzuri. Yule alikuwa anajiita Nyango, lakini mchina mtupu, mchina kabisa.
Yaani Mchina anakuja hapa anacheza ngoma ya Kijaluo.
Akacheza ngoma ya Kijaluo, hata Kiswahili akaimba, akakuwa na bandi yake.
Inakuwaje manake mchina akaimba Kijaluo? Wewe mwenyewe kitu gani ulimpa ndio mchina akafanya akaanza kuimba ngoma za Kijaluo?
Ni ile nimebobea.
Umebobea.
Nimebobea mi baba yao ile sekta ya kuimarisha kazi ya msanii pale nimebobea.
Hiyo sekta. Yeah.
Sasa kwa hivyo msanii wowote yule ambaye anataka tushirikiane naye, labda tufanye kazi, pengine ni msanii anakuja kuandika zile, kutunga zile mashairi. Unajua pia huwezi tunga shairi vile tu.
Kwa hiyo kwa vipi tuseme kwamba wewe ni scriptwriter kabisa, yani wewe mwenyewe unaweza andikia msanii ngoma ukamtengenezea ngoma safi kabisa, sio?
Naweza andika muziki, kishairi, iwe ni gospel, iwe ni rap, iwe ni nini, ikuwe ni script ya movie, na kufanyia hiyo yote.
Okay, safi kabisa rafiki yangu, nazidi kuuliza swali moja tu rafiki yangu papa hapa nikiwa na bonge la jamaa ambaye anajiita nani? Kimaru mwenyewe.
Kimaru mwenyewe baba yao.
Naam, safi kabisa rafiki yangu, tena nazidi kufahamisha wazi kabisa leo, yani ikiwa ni Jumatatu kama kawaida rafiki yangu. Nakuuliza swali moja katika Chemsha Bongo rafiki yangu. Chemsha Bongo nakuuliza swali tu. Sio bwana, nakuuliza swali eh? Swali gani? Kidole kimoja hakivunji chawa. Kidole kimoja hakivunji chawa. Je, kina maana gani rafiki yangu? Hiyo ni methali rafiki yangu. Nakumbuka nikiwa shuleni rafiki yangu, mtungo kuandika insha nilikuwa nambari 1 rafiki yangu. Sio bana, lakini nakuuliza swali moja, kidole kimoja hakivunji chawa. Hapa DJ, unajua DJ ni Mswahili, hebu tufahamishe kaka.
No majo.
Naam, safi kabisa. Kimaru utajaribu?
Naweza jaribu. Kidole moja kiwi chawa. Kidole moja kiwi chawa, labda pengine uje kula mzuri, kwa sababu kula mzuri uwe mzito bonge la mtu, kidole moja chavunja chawa ama vipi?
Chavunja chawa sio?
Chavunja chawa ama vipi?
Labda kwenye ukurasa wa Facebook wewe mwenyewe unapatikana vipi kaka?
Kwa ukurasa wa Facebook utanipata, Twitter utanipata @moonpage. @moonpage.
Okay. Naam, safi kabisa rafiki yangu, nazidi kupata burudani safi kutoka kwa msanii mmoja mkali ambaye kutoka Pacho ambaye anajiita nani? Yuni, ngoma ni gari gari. Sio bana, nikirejea unazidi kujua. Ama vipi? Twende kazi.
Huh? Uni.
Oh, safi tena rafiki yangu, nazidi kupata vitu ribo ribo rafiki yangu hapa nikiwa na furaha ribo ribo. Je, rafiki yangu una furaha? Una furaha rafiki yangu? Ndani ya Youth TV Kenya tuna furaha rafiki yangu, bila shaka tu unapozidi kulike page yetu kwenye ukurasa wa Facebook ni Bomba Bomba Show. Unazidi kulike page yetu kwenye ukurasa wa Facebook ni Bomba Bomba Show, na pia unazidi kutufuata kwenye Twitter ni @BombaBombaShow, na pia unazidi kulike page yetu ya runinga ni Youth TV Kenya, ama pia unazidi kutufuata kwenye Twitter ni @YouthTV_Kenya. Unazidi kujua rafiki yangu, zaidi ya yote unazidi kupata burudani safi. Papa hapa nakwambia wazi leo nikiwa na furaha ribo ribo. Yaani hakuna siku nimekuwa na furaha kama leo rafiki yangu. Nina furaha ribo ribo, furaha mpito mpito, furaha chungu nzima, lakini bwana nakwambia ateke liogro. Naam, safi kabisa rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi, kawaida ni kama sheria. Kawaida ni kama sheria. Lakini bwana nilikuuliza swali moja tu rafiki yangu. Kidole kimoja hakivunji chawa. Hebu nifahamishe wazi kina maana gani rafiki yangu? Nifahamishe wazi, nitumie ujumbe na pia uzidi kunifahamisha wazi kuhusiana na hiyo methali. Na leo umefeel vipi rafiki yangu? Umefeel namna gani? Tena unajua mada yetu leo ya leo rafiki yangu imekuwa kwamba rafiki yangu ukiwa na mpenzi lazima utembee na picha yake, lazima utembee na picha yake.
Haya bana, mimi kwangu sijui niseme nini, lakini kwako mtazamaji nifahamishe wazi, ukiwa na mpenzi lazima utembee na picha yako, picha yake. Sio bana, zaidi tunazidi kufahamisha wazi, muda umenipa kisogo, lakini papa hapa Kimaru akitufahamisha wazi yeye ni kiboko yao. Sio bana, unazidi kujua kiboko yao namna gani rafiki yangu? Yaani kiboko vipi wewe?
Kiboko kwanza, wacha kwanza kabla niseme kiboko. Swala la picha la mpenzi. Swala la picha la mpenzi, mpenzi wangu pia mimi lazima nitembee na picha lake. Lazima unajua ile ni ile kama reminder. Kisha nataka kuambia wale wasanii pale nyumbani, kwa umekaa pale unafanya kazi yako, iwe ni muziki, iwe ni kuact, iwe ni nini, iwe ni kuandika, iwe ni kuandika mashairi, iwe ni kuandika muziki. Ukitaka usaidizi, mimi niko hapo Moonpage Enterprises. Ndo kampuni ile itakusaidia sana wewe imarike kazi yako, kazi yako ikuwe na ibue hisia. Unajua hisia ndo kitu cha muhimu. Kujaribu kusaidia kubua ile hisia pia mafans wako wale hadhira lengwa, unajua ama vipi?
Kabisa.
Iwe ni kazi bomba.
Kabisa rafiki yangu, unazidi kufahamisha wazi, muda umenipa kisogo. Hadi kesho masaa kama ya rafiki yangu, unazidi kujua kwamba Kimaru babu, nashukuru sana brother.
Shukrani.
Mwenyezi Mungu akubariki bro.
Nawe pia.
Tia bidii. Ama vipi?
Shukrani. Ndio hivyo.
Shwari kabisa rafiki yangu, unazidi kupata ngoma kali kutoka kwa msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Kimdani Hananga Makosa.
Mara nyingine tena.
Kasente.